Kuwa wakilimisi kwa muda mrefu. Ni mara ya tatu hii wanaingia katika hatua fainali na leo ndio wanachukua ubingwa. Aliingia fainali dhidi ya Mtibwa Sukari misimu miwili iliyopita, lakini pia akacheza na Young Africans msimu uliopita akakosa, lakini msimu huu amekuja tena kucheza na Azam FC anachukua ubingwa. Huyu ndio mnyama wekundu wa Msimbazi Simba, na hivi ndivyo wanavyoanza kuvaa medali. Anaivaa Gadiel Michael, Pascal Sergio Wawa, anaivaa
Kampuni za
Hassan Dilunga, Beno Kakolanya anaivaa pia.
Marine
So, hivyo ndivyo Simba Sports Club wanavyosherehekea ubingwa mara baada ya kupata pambano, jasho na damu limewapa wekundu Msimbazi Simba taji hili. Raha iliyoje kwa wana Simba mara baada ya kulikosa kwa misimu mitatu, leo hii wanapata kombe hilo. Goli la Meddie Kagere la penalty aliyomfunga Mathias Kigonya ndilo linaondoa Simba mbele, kifua mbele na kuweza kuondoka na ushindi huu. Bernard Morrison kama unavyomshuhudia hapo amezoea mbwembwe kweli kweli, shangwe, nderemo na vifijo ndio kitu pekee ambacho inaweza kikazungumza Simba Sports Club. Wewe Morrison, wewe bila shaka atafanya jitihada za kukuletea mahojiano exclusive na Bernard Morrison. Naam, Simba Sports Club sasa wanaondolewa na kwenda kwenye jukwaa kuu. Yes, Meddie Kagere ana tuzo yake hapa. Bila shaka ni tuzo ya ufungaji bora wa michuano hii. Henock Inonga Baka, beki huyu ambaye anajiita Varane, naye mwanamichezo tutafahamu raha huleta majivuno, na sasa ni wakati wa nahodha John Raphael Bocco. John Raphael Bocco analeta pale Bocco baba. Bocco analeta ili wachekeche, waweze kuchekecha kombe, waweze kucheka, lakini anaonekana pale Abdallah Salim yupo hapa naye, wanaweka mbili tatu, ni Simba Sports Club.